ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, kadhalika waandishi wa habari, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana mahala hapa katika majlisi yetu ya saba, tukizungumzia mambo muhimu mbalimbali ambayo yameizunguka jamii na hasa juu ya hizi kadhia ambazo zimekuwa zikijiri katika mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa, awali ya yote, nichukue fursa hii kuishukuru BAKWATA Taifa chini ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Samahat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kupitia mwenyekiti wake Halmashauri Kuu Taifa Sheikh Hamisi Saidi Mataka na naibu katibu mkuu utawala na fedha Bwana Mwenda Saidi Mwenda kwa ufafanuzi mzuri ambao wameutoa juu ya kadhia ya mgogoro wa Masjid Nur pamoja na kadhia ya pesa za hija ambazo zilidaiwa kuwa zimetapeliwa. Lakini pia nichukue fursa hii kumpa pole Sheikh wa mkoa wa Mwanza Samahat Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke kwa kuchafuliwa na kuvunjiwa heshima. Lakini siku zote nimekuwa nikimweleza kuna usemi unaosema wa man yakhtubu alhasnaa lam yughliha almahar, mtu yoyote mwenye kuchumbia mwanamke mzuri huwa hababaishwi na mahari. Uongozi ni sawasawa na mwanamke mzuri, na changamoto anazokutana nazo ndiyo mahari ya kumuoa huyo mwanamke mzuri. Lakini pia kuna usemi unaosema alilmu bila amali kashajarati bila thamar, elimu bila kuifanyia kazi ni kama vile mti usiokuwa na matunda. Mafhumu almukhalafa, kinyume cha maneno haya, alilmu maa alamali kashajarati maa thamar, unapoifanyia kazi elimu ni sawasawa na mti wenye matunda, hauachi kupigwa mawe. Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali bin Mbwana alipoingia katika utawala alikuwa na kauli mbiu yake inayosema badilika, acha mazoea, jambo ambalo Samahat Sheikh Hassan Kabeke aliliingiza katika utendaji kazi, na ikawa mtu yoyote ambaye hawezi kwenda na kauli mbiu hii anawekwa pembeni. Wapo mashekhe wa wilaya waliowekwa kando, wapo mashekhe wa kata waliowekwa kando, wapo makatibu na maimamu. Sasa hawa waliowekwa kando ndio walitengeneza madukuduku na kupanga njama kwa kujiorganize kumvunjia heshima shekhe na kumchafua. Kwa hiyo shekhe, tunakuambia wewe ni kama vile mti wa matunda, hautoacha kupigwa mawe. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kukupa pole, lakini pia kukupongeza kwa kwenda sambamba na kauli mbiu ya Mufti. Lakini pia tunashukuru Baraza Kuu Taifa kwa ufafanuzi mzuri ulioutoa, na hili ndilo jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu. Kadhia ya Masjid Nur katika majlisi yangu hii ya saba sintoizungumza kwa sababu kadhia hii imekwishapelekwa mahakamani na mheshimiwa mwenyekiti ameiweka vizuri kabisa. Lakini kadhia la sakata ya pesa za hija tumeliweka katika sura mbili. Sura ya kwanza, huu ni mpango maalumu Uliotengenezwa na kikundi maalum kwa ajili ya kumchafua shekhe. Lakini sura ya pili ni kwa ajili ya kuichafua idara ya hija ya BAKWATA. Kwa hiyo tutazungumza katika nukta hizo mbili. Kwanza, jambo la kwanza, waandishi wa habari, mnachotakiwa kukifahamu na kukifikisha katika jamii ya kwamba Bwana Hassan Nuhu alipokuja na hii kadhia ya kwamba mzee wake amedhulumiwa pesa za hija, ieleweke kwamba Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Mwanza haikuona kuwa ni kadhia ya kawaida, wala haijalidogesha jambo hili, wala haikuwahi hata siku moja kulipuuza jambo hili, kwa sababu hii ni kadhia nzito. Kinachozungumzwa hapa ni pesa ya mtu ambaye alitakiwa kwenda hija imedhulumiwa. Maneno mazito kabisa haya, ambapo tunaweza tukasema yanaweza kuitikisa mbingu na ardhi na hata kuitikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hasa ukizingatia ya kwamba hija ni ahadu arkani lislam, ni moja ya nguzo za Uislamu, ambapo yoyote aliyejaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kwenda kuhiji kisha akaacha kwenda kuhiji kwa kudharau tu, Uislamu wake unakuwa haujakamilika, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema buniya lislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Mtume akataja akasema shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Nguzo ya kwanza ni kushuhudia ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah na kushuhudia ya kuwa Muhammad ni mtume wa Allah. Nguzo ya pili iqamu sala, ni kusimamisha sala. Nguzo ya tatu itau zaka, ni kutoa zaka, na nguzo ya nne ni kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Mahallu shahidi bunia alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Leo mtu apate uwezo wa kwenda hija, halafu itokee mtu anadhulumu pesa za hija, ina maana anaweka vikwazo, anakwamisha Uislamu wa mtu usikamilike. Halafu leo mtu atokee katika mitandao ya kijamii azungumze maneno haya, kisha Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Mwanza ione kwamba jambo hilo ni la kawaida, jambo hilo ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa. Hatuwezi kulipuuza jambo kama hili, tutakwenda nalo mpaka mwisho, ili umma, jamii ya Kiislamu iweze kujua ukweli uko upande gani, na hasa ukizingatia ya kwamba dhulma ni jambo ambalo limepigwa marufuku, limezuilika katika dini yetu hii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fima yarwihi an rabbihi, katika maneno ambayo ameyapokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni hadithul qudsi. Anasema ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, enyi waja wangu, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya baina yenu kuwa ni jambo la haramu, fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi alladhi akhrajahu al-Bukhari an Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, akasema Mtume, unsur akhaka dhaliman au madhluman, mnusuru ndugu yako aliyedhulumu au aliyedhulumiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyasema maneno haya, faqala rajulu, akasimama bwana mmoja mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ansuruhu idha kana madhluman, ninaweza kumnusuru ndugu yangu Muislamu kama yeye ndiye atakayekuwa amedhulumiwa. Afaraaita idha kana dhaliman, je, waonaje kama yeye ndiye atakayekuwa amedhulumu? Kaifa ansuruhu, nitamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tamnauhu min adh-dhulmi, unatakiwa umzuie kutokana na dhulma. Fa inna dhalika nasruhu, hakika ukifanya hivyo ndio itakuwa nusura yake. Kwa hiyo ikitokea mtu anataka kumdhulumu ndugu yake Muislamu, mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Atokee mtu aizuie ile dhulma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayazungumza maneno haya kuonyesha ubaya wa dhulma. Sikwambii dhulma katika mambo mengine, itakuwa dhulma katika kadhia ya hija. Na ndio maana tunasema suala hili haliwezi kuachwa hivi hivi mpaka ijulikane nini kilichojificha nyuma ya pazia. Maanake katika jambo hili kuna watu kuvunjiwa heshima, kuna watu kuchafuliwa, na heshima inatafutwa kwa bidii zote. Kwa hiyo jambo hili haliwezi kuachwa hivi hivi na wala hatuwezi kukubaliana nalo. Lakini kwa kuonyesha kwamba dhulma ni kitu kibaya, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqu da'watal madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, ogopeni dua ya mwenye kudhulumiwa, hakika dua ya mwenye kudhulumiwa haina baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pazia. Hadithi hii ikaunganika na hadithi al-Qudsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa izzati wa jalali, ninaapa kwa utukufu wangu na kwa nguvu zangu, la ansurannaka walau ba'da hin, nitakunusuru wewe uliyedhulumiwa japo baada ya muda. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaapa na kiapo chake akakiambatanisha na nuni taukidi thaqil, kuonyesha kwamba dhulma ni jambo baya. Na ndio maana kadhia hii, suala hili lilipoletwa kwenye mitandao ya kijamii liliwashtua sana watu, mpaka wakafikia hadi ya kumuona shekhe wa mkoa Sheikh Hassan Kabeke kuwa ni mtu mbaya, yani tena amepituka katika ubaya. Halafu leo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza wanyamaze kimya na waliache jambo hili liishie hewani, ni kitu kisichowezekana. Tutakwenda nalo mpaka mwisho ili uweze kufahamika ukweli wake. Ndugu waandishi wa habari na ndugu watazamaji kwa ujumla, lilipojitokeza suala hili watu waligawanyika katika sehemu mbili. Wapo ambao wali appreciate ya kwamba mzee wake Hassan Nuhu ni kweli amedhulumiwa. Kwa hiyo walimuweka Sheikh Hassan Kabeke katika kundi la watu waliodhulumu. Lakini kundi la pili likasema hapana, shekhe hawezi kufanya jambo kama hilo, mbona kiwango hicho ni kidogo sana. Kwa hiyo wakamweka Bwana Hassan Nuhu ni sehemu ya mtu ambaye anazusha na shekhe kadhulumiwa kwa kuvunjiwa heshima. Na ndio maana hapo mwanzo mimi nilitoa ushauri tena kwa mafundisho ya Qur'ani, nikamshauri ndugu yangu Bwana Hassan Nuhu, nikamwambia hebu tuletee uthibitisho wa hili, kwa sababu jamii iko katika mkanganyiko, haijui ni nani mkweli. Hebu tuletee uthibitisho juu ya hili. Na haya ndiyo mafundisho ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'i fatabayyanu, enyi wale mlioamini, akikuijieni fasiki na habari yoyote, basi tafuteni ukweli wake au tafuteni ithbati. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mnaweza mkawatia watu hatiani kwa kutokujua, mkajikuta mnajuta juu ya hayo mlioyafanya. Nini tunachojifundisha katika aya hii? Tunachojifundisha, mtu yoyote anapoleta habari yeyote inayoweza kumchafua mtu, inayoweza kuvunja heshima ya mtu, inayoweza kuporomosha utu wa mtu, moja kwa moja huyo anakuwa ni fasiki, ni mtu muovu. Ule ufasiki unamuondokea pale atakapoleta ithbati, uthibitisho kwamba jamani, haya ninayoyasema ndiyo ya kweli. Na ndicho nilichomshauri Bwana Hassan Nuhu, nikamwambia ebu kadhia hii jitahidi ushirikishe vyombo vya usalama, kwa sababu ndio wanaoshughulikia kulinda raia, kulinda haki ya raia na mali zao. Lakini uambatane na uongozi wa BAKWATA moja kwa moja, muende Amana Benki ikatazamwe benki statement. Je, tarehe hizo unazozitaja wewe ni kweli pesa ilitumwa kutoka Imarati ikaingia? Ikionekana kwamba ni uongo, uchukue fursa ya kumuomba radhi shekhe, kwa sababu utakuwa umemzulia na utakuwa umemvunjia heshima.
Na kwa kuwa mwiba unatolewa mahala ulipoingia, kwa sababu umevunja heshima ya shekhe kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii, unatakiwa utokee tena katika mitandao ya kijamii kuliweka sawa hili. Huu ndio ulikuwa ushauri wangu wa kwanza mimi. Ilikuwa ni jambo simple tu, jambo jepesi kabisa, kuchukua vyombo vya usalama ili haki zako zilindwe, lakini pia uongozi wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na nikakueleza kabisa kwamba dunia ime advance na sistimu haidanganyi hata siku moja, lakini kwa sababu madai yako yalikuwa ni madai hewa, yalikuwa ni madai ya kutengeneza, hukutaka kufanya hivyo. Hivyo basi Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Mwanza likaamua kufuatilia swala hili ili kuuthibitishia umma kwamba madai haya siyo ya kweli, madai haya ni ya uongo, ni vitu vya kutengeneza. Tukaamua kwenda Amana Benki kwa ajili ya kuomba bank statement. Na wewe ulitaja kama vile aina tatu ya tarehe. Ulitaja tarehe tatu hivi, mwezi wa 3 mwaka 2019, na ukataja tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019, na ukataja tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2019. Tulichokifanya sisi, kwa sababu ubinadamu unaweza ukawa umekupitia kama alivyosema muhasibu, ukachanganyikiwa kwenye zile tarehe. Hatukuchukua bank statement ya tarehe hizi tatu, isipokuwa tulichukua statement ya miaka mitatu. Tukachukua bank statement ya mwaka 2019 na mwaka 2020 na mwaka 2021. Zimechunguzwa, hakuna kiwango hicho unachokisema ya kwamba kilitumwa kutoka Imarati kikaingia Amana Benki. Hii inaonyesha kwamba madai yako shekhe ni ya kutengeneza, ni madai ya uongo, ni madai yasiyokuwa na mashiko. Lengo lako wewe ni kumchafua Shekhe Kabeke, na hii inatujengea dhana chuki yako wewe na Kabeke ni pale ulipowachishwa ukaimu ushehe wa wilaya ya Sengerema. Lakini pia kuna watu ambao wako nyuma yako, lakini hawa tukueleze kwamba wanakuponza. Sheria itakapochukua mkondo wako hutowaona hawa, utajikuta uko peke yako ndugu yangu. Lakini jambo jingine, maneno yako yamekuwa yanapingana pingana. Kuna sehemu ambayo wewe umedai kwamba baada ya kuona Shekhe Kabeke anazungusha mambo, mliamua kumuelekeza muhisani apeleke pesa makao makuu, na ukataja pesa zilizopelekwa makao makuu ni 9,720,000. Ni pesa ambayo ilikuwa inamwezesha mzee wako kwenda hija. Lakini ukasikika tena unasema wakati mufti anawaaga mahujaji, mzee wako hakuwa ni mmoja miongoni mwa wale ambao wanaotakiwa kwenda hija. Mkamuuliza mkurugenzi wa idara ya hija Bwana Haidari, akasema mzee wako hawezi kwenda hija kwa sababu pesa zilizoko Mwanza hazijaletwa makao makuu. Hivyo basi unaendelea kutuaminisha kwamba gharama za hija ni 15,260,000, na hali ya kuwa BAKWATA haijawahi kusafirisha mahujaji kwenda hija kwa 15,260,000. Bado maneno yako yanagongana. Kama kulikuwa kuna 9,760,000 ilikuwa inatosha mzee wako aende hija. Sasa kikwazo cha pesa kutoka Mwanza zije kule kilikuwa kinatoka wapi? Lakini bado ulisikika kuwa Sheikh Kabeke baada ya kuona pesa zimetumwa Dar es Salaam makao makuu, akaenda immigration kuzuia pasipoti isiandaliwe. Hapa pia tunashindwa kuelewa kilichozuia mzee wako kwenda hija ni pasipoti au ni zile pesa zilizokuwepo Mwanza hazikupelekwa makao makuu. Ukitaka kujua kwamba huyu bwana hana ukweli katika maneno yake, ni mgongano wa hizi kauli zake. Sasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania Mwanza limefuatilia mchakato huu, hakuna pesa iliyoingia, na tayari tumekwishaongea na mwanasheria na amekwishaandaa mashtaka, na bila shaka Bwana Hassan Nuhu amekwishapelekewa demand notice hii ya kumtaka tena. Tumempa wiki mbili tu, amepewa wiki moja tabani, kapewa wiki moja. Mara ya kwanza tulimpa wiki mbili, ilikuwa za kidini hizi, labda yeye mwenyewe angekaa akafikiria akaona kweli nimefanya kosa, hebu niende nikamtake radhi shekhe wa mkoa.
Lakini akawa ni mtu mwenye kiburi na akatokea kwa mara nyingine tena akizungumza maneno ya kiburi. Sasa tukaamua swala hili liwe kisheria zaidi. Kwa hiyo mwanasheria wetu tayari amekushapeleka demand notice ya kumtaka aombe radhi ndani ya wiki moja, na endapo jambo hilo halitofanyika basi sheria itachukua mkondo wake. Lakini tukiangalia suala la kuchafuliwa idara ya hija, na ndio maana nikasema katika klipu zangu zilizotangulia, huyu bwana alijenga chuki na BAKWATA toka alivyotolewa kuwa kaimu shekhe wa wilaya ya Sengerema. Tayari pale alijenga chuki. Kwa hiyo anaamua kumchafua Kabeke akiamini kwamba yeye ndiye aliyesababisha yeye asiwe shekhe wa wilaya. Lakini pia anaichafua BAKWATA kwa sababu haikumpigania kuwa shekhe wa wilaya. Ndio maana utaona anasikika kutaka kuichafua idara ya hija. Lakini tumweleze hawezi kuichafua kwa sababu lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Ulimi wa matendo ni mfasaha zaidi, unakubalika zaidi kuliko ulimi wa maneno. BAKWATA inajieleza yenyewe kulingana na utendaji kazi wake mzuri wa kusafirisha mahujaji na kwa huduma yake iliyokuwa bora. BAKWATA imeanza kupeleka mahujaji hija tangu mwaka 1969. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ina miaka 54 inasafirisha mahujaji na haijawahi kusimama hata siku moja isipokuwa mwaka 2020 na mwaka 2021 haikupeleka mahujaji kwa sababu ya corona. Na hata taasisi nyingine kunapojitokeza matatizo, kimbilio lao huwa ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kwa ajili ya kupata msaada. Samahati Mufti Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana wakati anaingia madarakani mwaka 2015, si ndivyo? Alikuta mahujaji wanaopelekwa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni 37 tu. Lakini kwa sababu ya kuboresha, mwaka 2016 BAKWATA ikapeleka mahujaji hija 105. Kwa hiyo ina maana ni kama vile mara tatu, mara mbili yake hivi au mara tatu yake hivi. Lakini mwaka 2017 ikapeleka mahujaji 110. Mwaka 2018 ikapeleka mahujaji 120. Mwaka 2019 ikapeleka mahujaji 120 tena. Mwaka 2020 kukawa na zuio la corona, hakukuwepo habari ya hija, na mwaka 2021. Lakini mwaka 2022 corona ilikuwa bado ipo na zuio likawa bado lipo, wakapeleka kwa kiwango kichache sana watu 55. Lakini corona ilipomalizika mwaka 2023, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA likapeleka mahujaji 123. Mtu ambaye hafanyi vizuri, kadri siku zinavyokwenda ingezidi hesabu kuwa inafanyaje? Inashuka. Lakini ukiona hesabu inapanda, ina maana watu wanapata huduma bora, na wakirejea wanaoeleza ndugu zao. Ukitaka kwenda hija na upate huduma zilizokuwa bora, safiri kupitia BAKWATA. Kwa hiyo utaona maneno anayoyazungumza Bwana Hassan Nuhu yanapingana na uhalisia, na ndio maana anamueleza kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqal, huduma za BAKWATA zinajieleza zenyewe, na hii ni chuki binafsi. Kwa hiyo katika majlisi yangu hii ya saba ninakusudia mjadala huu kuufunga rasmi, na badala yake sasa utahamia mahakamani. Tutaiacha mahakama itafsiri sheria na ionyeshe jamii kwamba haki iko upande gani. Na kama wewe unahisi umeonewa na una haki, utakwenda kuthibitisha mahakamani. Jamani, pay slip au slip ambazo zinaonyesha muamala ulifanyika kutoka Imarati kuingia kwenye Amana Benki katika akaunti hii, utakwenda kuonyesha mahakamani kwa sababu umeshindwa kuzionyesha kwa njia za ustaarabu. Kwa hiyo mjadala huu leo tunaufunga na unahamia mahakamani endapo baada ya wiki moja hatojitokeza kuomba radhi na kufanya yale tuliyomtaka ayafanye. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, lakini pia atupe taufiki kuyaendea yale yanayomridhi yeye na kuyapenda. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.